Waziri alifika Uvira akaacha hela takriban dola 10,000 hivi kwa ajili ya wazalendo, tumesikia, lakini hela zikasemwa semwa ni kiwango tofauti tofauti. Wazalendo watuambie iliachwa ngapi na iko wapi, na imeleta pia vurugu kati ya wazalendo na wazalendo, wazalendo na FARDC, wazalendo na gavana wa mkoa. Hebu tusikilize kwanza huu ukweli.
Naiongea avec des précisions. Mulikuwa mnasikia niko naongea vya juu juu, nilikuwa natafuta ni excite batu huenda bataweza bakajitokeza babaitishe baye babambie ukweli, ukweli wa 10,000 dolari yenye imeachiwa na ministre wetu nye alipita hapo. Regret moya kabambi sana yenye niko nayo mroho, batu benye parti inabapatia jina, inabapatia maisha, leo banajulikana dunia mzima. Ukuklike kugugu ukiuliza Musidi Kivu benye banajere gouvernorat, jina letu la parti politique UDPS alitakosa kutoka ndani, lakini abo batu ndo banakuja kuonekana wasaliti. Bwana Modeste mwenye Kanada gisi babembe banaongeaga, Bwana John Mary Jamari Olenga Nkoi mwenye Mozambiki gisi baseme babembe anasemaga baba yenu mdogo wa mwenye Mozambiki huyo. Nashangaa sana na ndo ambia mie maisha yangu mie niko mtu ntatembeaga na verite na kisi dunia itakwisha, na hata kama batakuya kusikia juu haya ya hiyo audio ile 10,000 dolari haitakuya zilisha nyonyoa pombe baisha patia mafamilia na hii krize yenye bako nayo wametimuliwa kukiti cha maye balikuwa nakyo Bukavu. Naanza bakombata mnifate mzuri sana. Vice gouverneur anaitwa Jean-Jacques Ilakano iko mwa hii puchi ya ukula hii franga. Najiuliza kwanza Jean-Jacques, leo pouvoir yenye uko nayo hii krize ya msiku ngapi hapa mtasema mwa hamna franga? Angalia wakati Bukavu umekamatwa, hamkurudia eko, mlikimbia mpaka Maburundi. Benye balitembea mujasho mwa hiyo kukupokea huyo ministre, ndo bangelikuwa kuuliwa hapa, mlikuwa ishakimbia mwe bote. Maiti zingelala ni zaba kombata be muna zurumu hii jasho yabo hapa, na ndo balipokea huyo mkubwa. Na ingia kwa mtu wa pili, tuye uko mtoto wa Uvira, mwenzako ni wa Fizi, Jean Jacques mweni isema hapa. Tuye na regrete sana konteni na expose Mama Federale Mwangaza alikuwa kubarekadre hapo, anakuambia tangu wewe uingie mu pouvoir haujakosaga au yaingia mu chômage hata siku hata moja. Lakini angalia 10,000 hii unaweka tumboni mwe batatu. Bukavu kwenye huko huko mkazi. Wewe hapo hapo hakukuwa nikiwaza ukuwa mu Uvira, kuna kwenye umekimbilia na we nikiwaza ni huko huko Burundi huko umekimbilia mwe bote. Benye bangelikuwa kuchinjwa, kuchunwa, kuuliwa ni hapo hapo maskini wa Mungu bakombata bako nazunguluka hapo. Tuye tite permet kukula hela nafaa kukutetwa kukutitwaye jua haufai mwe bote kisimu hapo. Abo babiana ndo bangilichinjiwa Fizi na Uvira ndo ngilichinjiwa juu hebo ndo wanaonekana kuma manifestation asema mwingine wabo ule bamwe muenda bangelifanya wakati ya kifo cha Yesu. Wakati Yesu anataka kupelekwa Golgota, wanafunzi walikuwa wanaanza kuulizwa, wamoja wanaanza kukimbia. Hapana, mimi sikuwa naye. Ndio hii pouvoir ya Felix yenye mweye mnawinia ndani, mnapatia majina. Tuye nashukuru sana ukazi yenye umefanyia batoto ya Uvira na Fizi kwa mwe kuweka hiyo 10,000 dolari mtumbu yenu. Naenda mtu wa tatu Albert Labani. Si tu Albert Labani ndo mtu na regrete naye sana. Juu hakuna mtu nakamata consideration kama Albert. Kwangu mimi. Mnakamata hiyo pesa yote ya kabambi hiyo 10,000 kwa hii krize iko leo. Mwe bote hamuko mshona uko dirkabe. Tukipiga gugu vidole vikakaka kuandika majina yenu itatoka, mwe ndo ba responsable ya gouvernement ya Sud Kivu. Gouvernorat mwendo mnaibeba kwa mikono. Lakini mnaima benzenu banyonge hivi. Goma na Bukavu inafungwa, hakuna activite tangu Uvira mpaka kwenda ngambo yote huko. Benzenu bako tabani banakosa hata sabuni ya kufula manguo. Mnakosa kabisa kubasaidia hata dolari 30. Bali bangililia hata kwa hiyo banunulia hata watoto hata dagaa za Nyamununga. Jua ni mamaskini, ni batu ya safari, batu ya njala, mamaskini ya Mungu. Habangilikatala. Mbona mnaleta aibu? Sasa kitu nabaambia ni hiki. Désormais naambia bakombata bote abo batu hapana kubapa heshima na musibaogope, abata bafanya kitu. Kama ni banaume si bali kimbia M23 bote banaenda fichama Burundi. Na ndio mimi nabaambia hivi, hala hala hiyo faranga itatoka hivi kama mama federale na hiyo federation yote iko na baogopa mweye. Mufanye hala hala, mufanye raconte, murestitue dossier hizo faranga zitoke. Na katikati yenu sitaogopa mtu.
Mimi ni maikalio ya binadamu, siogopa ilingatele. Simwe mko na pouvoir, nishuke huko mnifungishe, ndo mtaona. Kumbe mko batoto babaya. Tuko na basemea M23 anakamata Bukavu, mnahamishia serikali Uvira. Kumbe mnahamishia serikali Uvira juu ya bwizi. Haiko détournement bakombata mubaite bizi. Ni bamwizi. Mie idi kwenye nilihangaika na hii chama. Nataka kupoteza maisha. Familia iko nafanya marenyo, nitumwe basi hata Tanzania. Niko nawaambia Tanzania siwezi enda, nitakuwa wiki. Nitakuwa mfaiblesse, mwenye baki na wenzangu hapa. Mwe Mungu anabasaidia, mnatupa jina. Tunakuwa nabaona na mwe kweli parti iliweka watoto yetu. Kumbe ni mamba. Crocodile. Kumbe mwe muko ba maskini ba nafsi. Kazi yenye mko nayo ya mzuri. Mutasema ima minerai ya Sud Kivu. Mwe ya mko na participer kwayo. Na nona ambia bakombata mwe bote. Aba batu inafaa kubazarau kabla bayatoshe hizo faranga. Hizi faranga zitasimamisha parti wala parti kuvunjika. Kuvunjika msanse gani? Abo batu kukimbiza. Na mubatangaze partout kama bakutoshe hizi faranga. Narudia tena. Jean-Jacques vice gouverneur, Albert Labani na Tuye. Na huyu subalterne wenu Mfilemo mwenye na basaidia kazi. Voilà ndo kidogo nitakwambia, kufichika ugonjwa ni makosa. Ukifichika nyama moto utaila na nani? Na kama hao wakombata bakuyua verite kama mwenu mnakula franga. Mimi nilisema wakati nikamwambia Monde, hivi vichwa vitatu hivi, vice gouverneur, Dirkabe, yeye tu yendo si poste yake. Mutoche faranga na mwe bakombata, mufanye soulèvement hapo mbele yabo ebo. Permanence iko mpaka na huruma. Hamuna hata kompyuta ya kusema baki mko mnanimu ofisi. Akimwe faranga zinaletwa, benye banatoka jasho mbarabara, mwe mko tu pembeni pale uko na unakuwa interprete. Vice gouverneur uko una interprete, kumbe umeshalalia pesa. Ndugu yangu, hizo pesa mtaaibika. Batoto ba Fizi, hapana kuogopa watu watatu. Juu na yo Uvira bako na natire ile ya hypocrisie ya kuwa na baridi. Najua Fizi mnakuwa mkisema kitu wazi mnasema, na hapana msiogope. Wowote mwenye alipewa kazi na nguvu na vice gouverneur asiogope, hiyo haiko kazi yake, ni kazi ya chama. Hapana kumuogopa. Juu huyo ndo mtu mwenye angelidefendre abo mwe abo batu benye bana baikalia mkamanyola bana bafungia sentire pale, mwe mnakuwa kala Uvira mkule franga ya kuya kupewa ya pe. Ndo nawaambia bwana Tuye, bwana Albert, bwana Jean-Jacques, mfanye nguvu mrestitue hiyo faranga. Asante.
Ya tunapofika katika swala la kisiasa au swala la kijamii, swala la kiukweli, niliwahi kusema mzee wa habari mbichi, nikamwambia watu kwamba viongozi wengi wa serikali ya ni wazuri, lakini watu huwa wanabadilika. Lakini pia lugha zinazoongelewa sana kwenye umati zinakuwa tofauti na lugha zilizopo kwenye mioyo. Ya, mimi niseme tu hivi, Jean Jacques Elakano ni mzalendo, ila kila binadamu ana madhaifu yake. Madhaifu yote tunayoyaona kwa wanasiasa, kwa maskari, kwa viongozi, huu ni wakati kwanza wa mzalendo kusema ngoja kwanza nifanye kazi. Sio kufanya kazi kwa maana ya kuwa watu, hapana. Kufanya kazi kwa maana ya kufanya maamuzi magumu, maamuzi mazito. Ni yapi? Kuiambia serikali nipishe kwanza. Serikali utakapokuwa tayari kupigana, utakuja tutapigana, lakini kwa sababu wakati huu serikali hujawa tayari kupigana, nipishe. Pigia serikali sone, toka njiani. Alafu mzalendo ukikaa sehemu, resitiwe na wewe guvernema yako, kama ambavyo M23 inafanya. Na hivi vinawapa M23 nguvu kubwa. Akifika kwenye kijiji ya yes, hawa anatawala kwanza. Mzalendo tawala kwanza wewe, eneo ulilopo litawale kwanza wewe. Songa mbele, kamata eneo lingine, tawala wewe. Songa mbele, kamata eneo lingine, tawala wewe. Mungu kujalia, umefika Bukavu, umekamata Bukavu, tawala wewe, weka guvernere wako wa kizalendo. Ndio hivyo tunaforme Etats-Unis wazalendo. Baada ya hapo Tshisekedi atasema, ninyi si reserviste, mbona mnaanza vya kwenu? Yes, tutoe kwanza adui, na kama hutakuwa na sisi kuondoa adui, baki kwako. Tshisekedi hatapata nguvu ya ziada kuja kumpiga mzalendo kama ameshindwa kumpiga M23, na M23 hana nguvu ya kumpiga mzalendo, hiyo nguvu haipo. Uliza mzalendo yeyote ambaye amekuwa kwenye ligne de front atakwambia hivi, Kinachofanyika tu ni corruption inafanyika, ile rade FARDC naambia mzalendo mrudi mfanye hivi tuto hivyo hivyo tu, lakini katika mtutu hawawezi. Niliwaambia hivyo, rade ni wavu uliotengenezwa kwa ajili ya kumweka mzalendo sous commandement militaire. Niliposema hivyo, watu wengi waliniambia sijui siasa, ninavamia vitu nisivyovielewa. Niliwaambia mtaona, subirini. Lakini leo sasa watu wote wamekubali. Mimi niseme hivi, mzee wa habari mbichi, mimi ni mchungaji, siwezi kupoteza saa yangu yote dakika 30 niongee upumbavu na ujinga. Mungu atanionaje? Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Ni wakati wa Kongomani kuwa wanaelewa vitu, kufungua akili na macho kuelewa. Mtu yeyote ambaye hatakuwa anaelewa sauti inayoongea, mtumishi wa Mungu, subiri, ipo sauti utakayokuja kuielewa, na utakapofanya maamuzi sasa ya kufuata nilichokuambiaga utakuwa umechelewa. Hivi tena niseme, mzalendo, ili usonge mbele, chukua jukumu lako mwenyewe, jisimamie mwenyewe. Kama ni serikali, pigana na yenyewe kwanza, mtakuja kuambatana hapo baadaye. Hata wasomi walisema qui se dispute se met d'accord, wagombanao ndio wapatanao. Watu wakigombana wakija kupatana wanapatana vizuri zaidi. Ni wakati wa mzalendo kuondoa kwanza serikali, iweke serikali yake na ianze kutangaza nchi yake yenyewe. Tunakwenda. Tukija kwenye mazungumzo ndio tunarudisha Kongo ini. Patrie ou la mort inarudi pale Kongo ini. Kabla ya hivi hakuja kwa Kongo ini. Hakuna Kongo ini. Unité inaanzia kwa mentalite. Sasa kama mentalite psychologiquement amko ini, hiyo unité iko wapi? Mnasema ini maana yake nini?